Rubaba TV.
Wanasema ayawe yawe hatimaye yamekuwa, hakuna marefu yasiyokuwa na ncha. Baada ya Young Africa kumposti Clatous Chama, watu wengi hawakuamini, wakasema oh bwana, itakuwa ni uongo, na tetesi zikavuka nyingi, wakasema kwamba mara sio Simba wamekatisha mkataba. Leo hatimaye Chama amekata mzizi wa fitna, amejitambulisha na kuiaga timu yake ya Simba kuwa rasmi amekuwa ni mchezaji wa Yanga, na ukipitia kwenye social media zake zote kabadili Simba kuwa Yanga. Kwa hiyo bwana, tukubaliane kwamba Yanga sasa hivi rasmi Clatous Chama ni mchezaji wa Yanga, na pitia hivyo pia ametoa barua yake ya kuwaaga mashabiki. In short, kwenye barua amewaaga kwa kipindi kirefu alichokuwa nacho miaka 6. Amesema bwana, amepitia furaha, kipindi cha furaha, cha huzuni, lakini mwisho wa siku yeye atabaki kuwa ni mpenzi wa Simba. Anasema hataweza kuyasahau mapenzi yote yaliyoonyeshwa na wana Simba, na anasema history kamwe hata ikiwaje ameenda sehemu gani haiwezi kufutika. Kwa hiyo bwana, tukubaliane sisi mashabiki wa mpira kwamba sasa hivi rasmi kama mchezaji wa Yanga na mashabiki wa Simba bwana, tukubali ku move on. Wewe kama shabiki na mpenzi wa mpira una maoni gani kuhusu Clatous Chama kwenda Yanga? Je, ataweza kuperform mbele ya Pacome na Aziz Ki? Usisahau kulike, kushare na kusubscribe channel yetu hii pendwa. Na mimi Francis Mhiche, asante.